Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameiagiza serikali ya mkoa wa Iringa kupitia kamati yake ya maafa kuhakikisha inawazuia wananchi katika maeneo yaliyokumbwa na mafuriko na ugonjwa wa kipindupindu katika tarafa za Pawaga na Idodi kurejea katika maeneo hayo kwa vile bado si salama kwa maisha yao.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali haina budi kuendelea na msimamo wa kutoruhusu wananchi walioathirika na mafuriko na kipindupindu kwenye vitongoji vya Nyaluu na Kilala kurejea katika maeneo hayo kwa vile hayafai kwa makazi na ni hatari kwa maisha yao. Lakini pia amesisitiza kuwa serikali itaendelea kuwasaidia ujenzi wa miundombinu katika makazi mapya ambayo wananchi hao wamepelekwa.
Uongozi wa mkoa uhakikishe kwamba eneo lile halikaliwi na mtu tena, ila liwe ni eneo la kulima tu, kwa sababu mkienda kuishi, maji haya, maeneo haya yanatoka maeneo mbalimbali, mto Ruaha na vyanzo vingine, na lazima tukubali kwamba madhara haya ni makubwa, na watabiri wa hali ya hewa wameendelea kutuambia kwamba mwaka huu mvua zitaendelea kuwa nyingi.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Iringa Bi Amina Masenza amesema mkoa unaendelea na juhudi za kuhakikisha usalama wa waathirika wa mafuriko hayo kwa kushirikiana na wadau wengine wa maendeleo katika jamii.
Kuna uhitaji mkubwa wa chakula, maji safi na salama, dawa na mahitaji mengine ya kibinadamu kwa ajili ya waathirika kwa siku zijazo kama inavyoonekana kwenye kiambatanisho namba 6. Lakini nne, kuchelewa kutolewa kwa uamuzi wa serikali kuhusu ombi la wananchi la kurudishiwa.
Katika ziara hiyo ya siku moja, mfuko wa pensheni wa PPF kama wadau wa maendeleo wametoa msaada wa vitu mbalimbali vyenye thamani ya shilingi milioni 6.6 kwa waathirika wa mafuriko na kipindupindu.
Kwa hiyo leo hii tuko hapa katika mkoa wa Iringa kwenye hivi tarafa ya Idodi na Pawaga kuweza.